Kwamba yapo matukio mengine ambayo ni ya makosa na adhabu pale patakapojitokeza katika mchakato wa uchaguzi. Kwa hali yoyote ile, matendo hayo yanastahili kuepukwa wakati wowote. Makosa haya ni kama yafuatavyo. Mtu yoyote atakuwa ametenda kosa la uchaguzi endapo: moja, ataharibu orodha ya wapiga kura au nyaraka zozote zinazohusiana na uchaguzi, sababu orodha zitabandikwa. Mtu akienda akang'oa ile, ni kosa la kisheria na adhabu ipo. Lakini pili, atatoa taarifa za uongo, akajisingizia yeye Mtanzania ama akatoa taarifa labda za uongo ambazo zitaweza zikamletea matatizo. Kwa hivyo kutoa taarifa uongo ili aweze kupiga kura au kugombea nafasi ya wenyekiti wa kijiji au ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji au wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa ni kosa la kisheria. Tatu, atajiandikisha zaidi ya mara moja kwenye orodha ya wapiga kura. Anaenda kwenye mtaa huu anajiandikisha, anaenda mfano anajiandikisha kijijini, alafu anarudi mjini, anaenda kujiandikisha tena. Hilo ni kosa na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini lingine ni atapiga kura zaidi ya mara moja kwa wagombea wa nafasi moja. Hilo ni kosa. Kosa lingine ni kama atatishia wapiga kura au wagombea ili kuvuruga uchaguzi, ama kuambia msiende kupiga kura au kuambia kwamba mpigie fulani. Haya yote ni kosa na hatua stahiki zipo kulingana na sheria. Kosa lingine ni kama atafanya kampeni siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi ikifika sasa ndio yeye anaanza kutoa vipeperushi vyake na nini, ni kosa na hatakiwi, na adhabu stahiki zitatolewa. Lingine ni ataonyesha ishara au kuvaa mavazi yanayoashiria kumtambulisha mgombea au chama cha siasa katika eneo la mita 200 kutoka kwenye kituo cha kupiga kura. Hayo mabango hayo yakionekana ni kama vile unafanya kampeni katika siku ya uchaguzi. Lingine ni kama atamzuia msimamizi wa uchaguzi ama msimamizi msaidizi wa uchaguzi au msimamizi wa kituo au mjumbe wa kamati ya rufaa au mtumishi wa umma atakayeteuliwa kusimamia uchaguzi au kutekeleza majukumu yake. Kosa lingine ni atakiuka masharti ya kiapo chake. Kosa lingine ni atapatikana na karatasi za kupiga kura zaidi ya moja kwa nafasi moja aliyogombea. Makosa yako kadhaa ikiwemo na mjumbe yote au mwananchi yote atabainika kuvuruga ratiba ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi au atavunja masharti ya kampeni ya uchaguzi. Makosa mengine ya mwisho matatu ni akikutwa na silaha kinyume na sheria kwenye eneo la uteuzi wa wagombea au kwenye mkutano ya kampeni au eneo la usikilizaji wa rufaa au kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura ama katika kituo cha kupiga kura pamoja na kuhesabu na kujumuisha kura. Kosa la msingi na hatua stahiki na ziko za kuchukuliwa. Na lingine kabisa ni atatangaza matokeo ya uchaguzi kabla hayajatangazwa rasmi na msimamizi wa uchaguzi. Na la mwisho, akionekana anafanya jambo lolote kinyume cha kanuni za uchaguzi pamoja na sheria nyingine za nchi zinazohusiana na uchaguzi. Ndugu waandishi habari, makosa haya yanapotokea na mtu yeyote atakayepatikana na hatia za kosa lolote la uchaguzi kama nilivyoeleza hapo juu, atahukumiwa adhabu ya faini isiyozidi shilingi 300,000 au kifungo kisichozidi miezi 12 ama vyote kwa pamoja, yaani faini na kifungo. Kwa hivyo ni vizuri wananchi wetu wakapata taarifa hizi ili wasije wakajikuta katika matatizo bila kujua. Wito wangu kwa wakazi wa mkoa wa Tanga, moja, ninawasihi sana wote wenye umri wa kuanzia miaka 18 au wale watakaokuwa na umri huu ifikapo tarehe 27 Novemba au ikifikapo ile tarehe ya kuandikisha ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 10, basi tujitokeze tukajiandikishe ili tusipoteze haki ya kuchagua viongozi Wanaohitajika kwa maendeleo ya mkoa wetu, lakini kwa maendeleo ya maeneo yetu. Tujitokeze, tujiandikishe na tuweze kutumia fursa yetu na haki yetu ya kikatiba. Pili, kwa wananchi wanaojiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, watatakiwa wajiandikishe tena kwenye orodha ya wapiga kura ya uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo 2024. Wanafunzi ambao waliojiandikisha huko nyuma watatakiwa wajiandikishe tena katika uchaguzi huu. Kwa hivyo mtu aseme nishajiandikisha, anatakiwa ajiandikishe. Kwa hivyo tujitokeze wote tujiandikishe. Kama wewe ulijiandikisha, nenda sasa ukacheki taarifa zako na urekebishe. Kama ulihama mtaa, nenda kabadilishe mtaa husika, jiandikishe kwa kupitia mtaa husika, ufute katika ule mtaa uliokuwa zamani.
Kama kijana tumejiandaa vizuri katika uchaguzi ujao, kuanzia uchaguzi wa awali wa serikali za mitaa, na nimejiandaa hivyo kwa sababu uchaguzi ni haki ya kila mmoja na ni haki yetu sisi vijana, haswa haswa kwa vijana. Kuna kero nyingi zinatokea katika serikali kukuwa vijana wengi hawajitokezi kwenye kupiga kura au kuwachagua viongozi wao. Na siku zote kama tunavyojua, siku zote uchaguzi au kiongozi bora anaanza kutokea kwanza kwenye ngazi ya chini ambayo ni serikali za mitaa. Ili tuweze kupata viongozi bora ni lazima tujitokeze sisi wenyewe na kwa roho zetu, maana tunaona jinsi tunavyoishi mazingira yetu ya mtaani, ili tuweze kukwamua kwa roho zetu za kuhusu ajira, kwa roho zetu za kuhusu changamoto za maisha na vinginevyo. Ni lazima vijana tujitolee wenyewe kwamba tujue kwamba kura ni haki zetu na kuchagua viongozi bora ni haki zetu sisi wenyewe. Haitotokea miujiza kwamba viongozi tu watachaguliwa na mtu wengine kwamba watakuwa bora. Ili tujue kwamba viongozi bora ni sisi wenyewe, tujitolee ili tupate viongozi waliokuwa bora. Hivyo tu nawashauri vijana wenzangu, mimi ni mmojawapo, nimejitolea kwenda kupiga kura kuanzia kwenye ngazi za chini za serikali za mitaa, na tumuombe Mungu tu atuwezeshe tupate viongozi bora kuanzia kwenye serikali za mitaa, wabunge, madiwani pamoja na rais. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zetu tukijitolea tutafanikiwa. Karibuni sana vijana wote. Kwa majina ninaitwa Majidi Shali, ni mkazi wa Tanga.
Tulichokuwa tumejiandaa nacho ni kushawishi wale ambao wako nyuma yetu, watoto wetu, wajukuu zetu, wake zetu na marafiki zetu, tuweze kushiriki katika jambo hili kikamilifu. Tusione kwamba ikifika sijui saa 9 bado kiu, yani ni kitu muhimu kwetu. Uchaguzi ni kitu muhimu. Kwa
First aid tuipe kipaumbele kwa sababu wanaokuja kupiga kura wengine ni wazee, wengine mtu ameamka na malaria yake huko, wengine UTI. Sasa kukiwa na first aid itakuwa advantage na ni security kwa wapiga kura wetu.